Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Dangote. Mama Dangote bwana, na yeye ni moja kati ya watu ambao waliweza kuona video ya Diamond Platnumz akiwa anakatiza barabarani kama design anapepesuka fulani hivi, na watu wakasema kwamba mwamba alikuwa amelewa na nini, maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja akawa anaongea lake kwamba why jamaa anapepesuka. Wengine wanasema ni madawa, wengine wanasema kalewa, wengine wanasema ni jua limempiga na nini, so kama jamaa na wenge fulani hivi. Wengine kila mmoja by the way alikuwa anaongea lake, na nadhani siku ya jana niweza kukuletea hiyo video na nikakuwekea pia maoni ya watu wanasema nini. Sasa ndugu wa kwake Diamond Platnumz bwana, naona hapa familia ya Diamond Platnumz inaposti sana hiyo video, alafu kwenye caption wenyewe hawaandiki chochote kuhusiana na kupepesuka kwake. Romy Jones aliweza kuposti hiyo video lakini akawa amefungia comment. Watu wengi wakajiuliza kwamba kwa nini Romy Jones amefungia comment wakati mwanzo comment alikuwa ameziachia, lakini kuna wengi walikuwa wanamwambia kwamba jamaa, mbona kama umemwaibisha brother wako amelewa na nini, unashusha brandi, unafanyaje, unajua zile. So Romy Jones akaamua kufungia zile comment. Lakini kwa Mama Dangote hapa yeye kaposti hiyo video, alafu kitu tu ambacho amekuja kukiandika, yeye pia hajagusia kabisa issue ya kupepesuka au issue ya Diamond Platnumz kuonekana kama amelewa. Tuangalie jamani hapo video alafu tuone kitu gani ambacho Mama Dangote kasema. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja tu akasema kwamba Tomkaka Diamond Platnumz, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema kwamba huyu mzee Ashanti anaga dogo. Mama Dangote akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kabisa watayamaliza maneno yote mdomoni, waende jangwani wakashuhudie anachokifanya, sio kuropoka ropoka tu. Akaja akasema kwani wanaumwa wakiwa wapi hao makolo? Mwingine pia akaja akasema ila huyu jamaa ni mshamba sana kweli, nimeamini shule ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Huyu akaja akasema tafuta hera my brother, kwa sababu kwamba kweli kwa kweli sio ushamba. Akaja akasema walikuwa wanashuti, yupo kikazi hapo, kwa sababu kwamba wewe masomo yako kama imekutajirisha inatosha. Eti masomo yako kama imekutajirisha imetosha. Kwa sababu kwamba kweli shule yako, kwani shule yako imekusaidia nini na imekufikisha wapi wewe? Akaja akasema imebidi niangalie profile yako, nikakuta kumbe wewe ni bwana mifugo. Akaja akasema kwamba mbona jamani mifugo? Kwa sababu kwamba miwani kama mchokoa jamani, alafu namuita mwenzako ni mshamba, hivi wewe na yeye nani mshamba? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hapa naona watu wamemshambulia kweli kweli huyu baada ya kumuita Diamond Platnumz ni mshamba. Huyu akaja akasema haya, wewe umesoma mpaka wapi na anakujua nani? Anasema kwamba wacha hasadi na roho mbaya, kwani ukisifia utaumia nini na utaumia wapi? Huyu akaja akasema hii si pombe tu, huenda anatumia na madawa pia. Kuna nchi kwamba kuwa uchi ndio ustaa. Anasema mama, ongea na kijana wako, la sivyo atapotea. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba anaona ufahari kitu kinapepesuka hatari. Huyu akaja akasema tafuta pesa, upunguze maneno ya hasira. Huyu akaja akasema huyu atapotea suni, kwa sababu kwamba kabisa mara wao yupo uchi, sasa sijui hapo kavaa chupi, watu wana makasiriko kweli kweli badala ya kutafuta pesa. Huyu akaja akasema we takataka, we takataka ni wa kumshauri mtu kama Diamond Platnumz kweli wewe unamshauri bilionea?
Akaja akasema jifunze kuandika kwanza kabla hujaita binadamu wenzako takataka, na kama hujui kitu basi kaa kimya. Watu kabisa wanamuona jamaa kalewa alafu naniita takataka. Kwa sasa kwamba mwanao amelewa chakali mchana huu jamani. Huyu akaja akasema hajalewa hapo kaka. Anasema kwamba hajalewa hapo kaka, sema kwenye gari ni full AC. Sasa hapo katoka nje akakutana na jua kali hilo. Ni wenge tu ndo limemfanya awe hivyo. Kwa sasa kwamba eti mama anaposti mwanae kalewa jamani. Kwa sasa kwamba kabisa yani hata haoni aibu ni hicho na hicho kikaptula chake. Kwa sasa kwamba huyu mama pepo akiiona mimi naandamana hakemei maovu kabisa. Huyu akaja akasema you think it's easy to be a star. Anasema he is young and doing his best. Mwingine pia akaja akasema we know that too. Anasema kwamba so kwa nini anatembea huku akiwa amelewa? Kwa sasa kwamba mama Alikiba pepo iliyonyoka kijana wake hana ujinga ujinga huu. Mungu amjalie mama Kiba awe na msimamo. Kwa nini msimuige kuwa kwamba kwa nini msimuige jamani? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba dereva daradara atakavyohadithia kijiweni sasa leo kwamba bwana nimemuona jamaa anapepesuka huko. Kwa sasa kwamba ataanza hivi. Anasema nilimuona Diamond Platnumz kwa macho yangu mwenyewe. Haya haya macho yangu mimi mwenyewe. Anasema Aisha alikuwa amelewa sana. Kwa sasa kwamba ila Diamond Platnumz anazidi kuwa mzuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba nimemuona mimi ndo kwamba nimemuona mimi ndo huyu dada mwenye ushungi alikuwa anaenda kwenye hiyo gari ya mbele kwa Paula. Anasema kwamba nimeshuhudia kila kitu na amelewa hatari. Anasemaje? Anasema kwamba nimemuona mimi ndo huyu dada mwenye ushungi alikuwa anaenda kwenye hiyo gari ya mbele ya Paula. Anasema kwamba nimemshuhudia kila kitu na amelewa hatari. So huyu hapa anasema kwamba yeye ndio yule dada aliyekuwa na ushungi aliyemwelekeza kwamba nenda hii hapo. Huyu akaja akasema Paula, akaja akasema acha uongo, hiyo gari ya mbele ni ya Manara na sio ya Paula. Kwa sababu kwamba kaa acha uongo wewe, eti Paula wewe ndo hujaelewa kabisa swaga za Diamond Platnumz na wala hata hajaelewa. Kwa sababu kwamba he ne naye ubishi humo yupo Paula kweli tena jamani, hadi Monde kavaa viatu vya Paula. Bisha sasa. Okay. Bwana huyu hapa anajaribu kusema eti Diamond Platnumz kavaa mpaka hata viatu vya Paula. Sijui ni masiara, sijui iko serious, I don't know. Lakini ndio hivyo, comment za waja mbili tatu za watu kwenye post ya Mama Dangote.